Okay, tunaanzia hapa kwa huyu mama. Huyu mama leo alikuwa toka out na mabinti zake wote, ila ghafla ulisikika mlango ukigongwa kwa nguvu sana. Kwenda kufungua ule mlango ni alikuwa ni bibie Najwa. Bibie Najwa alifunguliwa mlango na Nour, nakwambia hivi, kulikoni? Tunaweza kuzungumza mara moja binti? Akamwambia sawa, karibu ndani. Kisha yule bibie akamruhusu bibie Najwa kuingia ndani, naye Nour akamfuata kwa nyuma. Kisha mwanamama Najwa akaketi hadi sebleni. Kufika tu kitendo cha yule mwanamama kuketi sebleni, basi kikao kikaanza pale pale. Huyu mwanamama Najwa akaanza kumuuliza, mwanangu Nour, kulikoni? Kuna nini kati yako wewe na Zaid? Tafadhali binti yangu, naomba niambie, ni mbona amekasirika sana Zaid? Tafadhali binti niambie. Sasa bibi akamwambia hivi, hakuna chochote. Hakuna chochote, mimi sijafanya chochote, mbona tuko sawa, au unahisi kuna nini? Huyu mwanamama akamwambia, sikiliza, najua fika wewe ni mzazi wa huyu mtoto, tafadhali mwanangu niambie kama una chochote. Huyu mwanamama Nour akamwambia, sikiliza mama, hakuna chochote, kila kitu kipo sawa. Sasa sijajua nyinyi huko. Sasa mamake na Nour alikuwa anajaribu kuyasikiliza yale mazungumzo kwa umakini sana, pamoja na mdogo wake Dana. Walikuwa wanajaribu kumsikiliza huyu mama nini anataka kuzungumza. Ila huyu mwanamama akamwambia, tafadhali kama kuna chochote naomba uniambie, kwani Zaidi anategemea sana sana sana. Akamwambia, hamna chochote mama, wewe usijali, mimi nipo na nyinyi sambamba hadi pale nitakapowapa mtoto wenu. Hayo ndiyo makubaliano tuliwekeana mamangu, usijali. Huyu mama alifurahia sana, akamwambia kama ni hivyo basi safi kabisa, acha mimi niondoke, niwaache niendelee na majukumu mengine. Kisha yule mwanamama akamwaga Nour na kumwambia, sikiliza, nakuomba sana, kama una changamoto yoyote unitafute au niambie, tafadhali binti yangu, umenielewa? Sasa hawa mamake na Nour pamoja na Dana walikuwa wanajaribu yaani anashinda kumuelewa huyu mamake na Zaidi anataka nini. Ila yule mwanamama alikuwa anajaribu kutetea mwanae kwamba mtoto anategemea na Nour asije akapotelea hewani. Kisha mwanamama yule akaondoka na kuaga familia nzima. Kisha yule mwanamama akamwambia, tafadhali binti yangu, nakuomba umlinde sana mjukuu wangu. Kisha yule mama akamwambia, sawa mama, usijali, mjukuu wangu ni wa muhimu kama ulivyo wewe. Hayo ndio ilikuwa maneno ya mwisho ya bibie Najwa. Kisha yule bibi akaondoka na kuiacha familia ya Nour pale. Sasa mama mtu na Nour akamwambia, sikiliza tafadhali, mbona sikuelewi Nour, niambie kila kitu niweke wazi. Mama yake na Nour ndo alikuwa anakuwa mkali kweli kweli kujua ni nini mwanae ana mpango gani na kitu gani. Ila mama huyu dogo akamwambia, sikiza mama, niachie hii ngoma, huu muziki nitaucheza mwenyewe, nitahakikisha mwanangu namlea mwenyewe, sitaki kabisa Zaidi akae na huyu mtoto. Huo ndo ulikuwa mpango wa yule bibie Nour.